Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo nitakufundisha dawa ya mwanamke aliyefungwa asipate hedhi. Kuna baadhi ya wanawake, sio baadhi, ni wanawake wengi sana hawapati period, hawapati hedhi kwa sababu ya kufungwa au ni kwa sababu ya maradhi tu Allah subhanahu wa ta'ala akawapa. Sasa ukiwa na tatizo la kuwa hupati hedhi ewe mwanamke, basi inshallah andamana na mimi, sikiliza darasa hii mwanzo mwisho, itakupa faida insha Allah. Mwanamke ambaye hapati hedhi au kafungwa kwa sababu ya hedhi asipate, basi chukua hivi vitu nitakavyokuelekeza. Taib, komamanga, hili tunda la komamanga, sawa sawa sawa, limenye yale maganda yake ya nje, yale magumu yale, yani zile kokwa za ndani zote zitoe. Komamanga lilipasue, kisha zile kokwa za ndani zitoe zote, baki na lile gamba lile gumu la nje lile. Kisha lile gamba likatekate vipande vipande, komamanga zima, kisha tia maji lita 3 katika sufuria, na yale magamba yatie katika sufuria ile ya maji ya lita 3, kisha chemsha pamoja. Usitie sukari wala chumvi. Narudia tena, chukua komamanga lipasue, toa kokwa zote za ndani, kisha lile gamba la nje lilobaki likatekate vipande, kisha lichemshe lile katika maji lita 3. Usitie chumvi wala sukari. Kisha maji yale sawa, yakishachemka ile iepue ile dawa, kisha ichuje kama chai. Ina maana yale magamba yatabaki juu, yale maji yataenda chini. Sasa yale maji sasa yale yasomee Suratu Al-Ankabut, yale maji yasomee Suratu Al-Ankabut mara moja na Suratu Qaf mara saba. Kwa Ankabuti mara moja na Suratu Qaf yasomee mara saba yale maji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, kisha mwanamke ambaye hapati hedhi kwa kufungwa vifungo atakuwa anakunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni, kutwa mara mbili kwa muda wa siku 5. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata period na hedhi yake atapata kama kawaida, ikiwa kafungwa vifungo vya kichawi. Ikiwa hajafungwa vifungo vya kichawi, basi atumie dawa hii insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungua kwa aina yoyote kwa sababu umetumia Qur'an. Kwa hiyo ndo tiba na ni dawa ya mwanamke ambaye hapati hedhi, kafungwa asipate hedhi, kwa uwezo wa Allah atapata hedhi na atafungwa na atafunguliwa insha Allah. Ikiwa huwezi kufanya, basi namba zangu za WhatsApp zapo, nitafute, nitakufanyia kwa gharama nafuu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanyie pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.